بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. طيب، tunaendelea بإذن الله الكريم المنان الملك الوهاب. Naendelea na risala ya At-talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka sababu zake na suluhisho lake ama tiba yake, ya Sheikh Fadilatu Sheikh Abu Furaihan Jamal bin Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani, katika wanafunzi wa Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala. Tukiwa tumo ndani ya majlisi ya pili baada ya majlisi ya kwanza ambayo tuliona maelezo na utangulizi kuhusiana na maana ya talaka katika upande wa lugha ya Kiarabu, matumizi yake ambayo ni mapana zaidi, sababu siku zote matumizi ya kilugha yanakuwa ni mapana kuliko matumizi yale ya kiistilahi au ya kisheria, yanakuwa yamefungwa kwenye jambo fulani. Kwa hiyo tukaona maana ya talaka katika upande wa lugha ya Kiarabu, lakini pia katika upande wa kiistilahi au kisheria au kwa mapatano na makubaliano ya wanawachuoni wa fiqhi. Lakini pia tukaona kuthibiti kwake talaka, tamko hilo ndani ya Qur'an, tukataja baadhi ya aya na kunyofua kidogo baadhi ya wanawachuoni kama vile Ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, aliyefariki mwaka 310 na wengine katika wanawachuoni. Lakini pia kuthibiti kwake katika sunna, yote tukayaona na tukaziona hikma mbalimbali ambazo zimepelekea talaka kuwa iko kwenye mikono ya mwanaume. Sasa leo biidhnillahi alkarim tutaangalia baadhi ya sababu muhimu zinazopelekea Waislamu kuachana, zinazopelekea mwanaume kumwacha mke au mwanamke kuachwa. Yaqulu Shaykhu rahimahullahu ta'ala, min ahammi asbabi talaqi, miongoni mwa sababu muhimu mno za kuacha. Min ahammi asbabi talaqi, miongoni mwa sababu muhimu mno za kuacha au za talaka. Asababu alawwal, zingatia pia uelewe, orodhesha hizo sababu, lakini pamoja na kuorodhesha kwako si kwamba ndio zitakuwa zimeisha, ziko nyingi, lakini hizi ninazozitaja ziangalie, au zilizotajwa humu ziangalie vizuri kwa makini, alafu urudi kwenye jamii yetu au urudi kwako wewe mwenyewe binafsi, kwa mume ama kwa mke. Mme ajitazame na mke ajitazame, ni kwa nini watu wanaachana na ni kwa nini kuachana kumekithiri? Sababu ya kwanza, dhaifu dini. Sababu ya kwanza ni udhaifu wa dini, udhaifu wa imani, kukosa subra, kuwa na mihemko na misukumo mingine ambayo hailengi dini. Dhaifu dini, udhaifu wa dini au udhaifu wa imani. Anasema dhaifu alwazi'i dini, Dha'ful wazi'i dini, udhaifu wa kizuizi cha dini. Kila mmoja na kizuizi chake, sawa eh? Lakini kizuizi kinachoendana na imani. Kuna vitu vingi wewe unataka uifanye, lakini kuna wazi', kuna nini? Alwazi'. Lakini nafsi ilivyo amaratun bisu, inaamrisha sana kufanya uovu. Kwa hiyo kinachopelekea wewe usifanye mambo maovu, usifanye mambo machafu, ni ule mafungamano yako wewe na imani yako. Wa ila ni jambo jepesi tu kufanya, kwa sababu hakuna anayekuzuia. Yaani unafanya kitu, unataka ufanye kitu ambacho hakuna kukuzuia lau kama utakifanya, lakini umeamua kukwama, kugoma, kusita kukifanya kwa sababu wazi'un imaniyun, kizuizi cha kiimani. Sisi tunaenda sambamba eh? Una wazi. Kwa hiyo imani inakusukuma ama kukukataza usifanye kitu fulani. Sasa ile wazi ikidhaufika, ikipungua, ndio unahamasika, hasira nyingi, maamuzi mazito, maamuzi magumu, unadai talaka au wewe unaacha. Idhan dha'fu alwazi'i ad-dini, alwazi'u almani'u wazajiru, ni kizuizi na kile kinachokukanya wewe. Alwazi'u ni ismu fa'ili min waza'a yaz'u waz'an kawaqa'a yaqa'u waqa'an, fahuwa wazi'un wa dhaka mawzu'un, ni kizuizi moja katika maana zake. Min waza'a, sio min wazza, min waza'a ay manaa wa naha wa zajara. Kwa hiyo ule udhaifu wa kizuizi cha dini, kizuizi cha imani kwa mume au kwa mke, inda zawjaini, mbele ya wote wanandoa wawili, au ahadihima, au mmoja wao, mmoja imani yake isipomkanya, ndipo hapo anapoacha au kudai talaka. Min haithu, kwa sifa ya kwamba innahu, hakika yake huyo mtu, la yuhafidhu ala salati, wazi hasa imepungua. Mwanzo alikuwa ile wazi namna ilivyokuwa iko kali, inamzuia asiache kuswali, inamzuia asiache swala za jamaa, inamzuia. Ilipokuwa imepungua, sasa yumo ndani ya ndoa, kama ni mwanaume au ni mwanamke, la yuhafidhu ala salati, sasa tena hadumu katika kuswali, anaswali kama kibatari kinachoisha mafuta ya taa. La yattaqillaha, hamchi Allah, fima yaf'al, katika yale anayofanya, hajali tena. Kwa sababu gani? Alwazi'u ad-diniyu dhaif, kizuizi cha dini kimekuwa dhaifu. La yuaddi haqqa Allah, atekelezi haki za Allah. Si wapo hao watu kama hao jamani eh? Lakini huyu tunamzungumza hapa ni mwanandoa, kiachia watu wengine, huyu yuko ndani ya ndoa, yanamfika mambo haya. Wala haqa zawjihi, wala atekelezi haki ya mkewe. Wala haqa zawjihi, wala atekelezi haki ya mkewe au haki ya nani? Mumewe, nategemea sawa kana dhakaran au untha, ni mamoja amekuwa mwanaume au mwanamke, kila mmoja atekelezi haki ya mwenziwe. Limadha? Lidhafi alwazi'i ad-dini. Hadha huwa sababu al-awwal. Wasababu athani, ambayo hii ndio sababu ya msingi sana Wanapokuwa watu wanandoa, wachunge sana imani yao, wachunge sana mambo yao ya kiroho, kuliko kuachana katika mambo binafsi, kuachana katika maslahi ya kilimwengu, kudai talaka eti kwa mambo ya kilimwengu, kudai talaka eti unaonewa, umenyimwa kitu fulani kilimwengu. Asidai talaka kama unadhulumiwa dini yako, unazuiwa usifanye ibada, unazuiwa usivae stara, unazuiwa, mambo ni mengi. Lakini mtu anamwacha mke kwa sababu tu kafanya jambo ambalo haliendani na matashi yake ya kilimwengu, si jambo la sawa. Wasababu thani ya ukhayya su'ul khuluqi, tabia mbaya. Zingatieni hizo Tabia mbaya kwa nani? Minal mar'ati, sawa, minal mar'ati au ar-rajuli, mamoja Tabia mbaya hiyo itokane kwa mwanamke au kwa mwanamume, itokane kwa mwanamke au kwa mwanamume, kwa mwanamke au mume. Tabia mbaya. Na tabia ni kitu kinachojitegemea. Dini kitu kingine na tabia kitu kingine. Ile tabia ikiwa inaendana na dini ndio tabia za kidini. Na ndio maana watu wakaambiwa, akikujieni ambaye nyinyi mnairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Kwa maana tabia yake iwe inaendana na nini? Na dini. Isipoendana, tabia kitu kingine na dini kitu kingine. Ndio maana watu wana dini, watu wamekuwa ni wacha Mungu, watu wanakadha wanakadha, lakini kwenye upande wa tabia ni mchafu wa tabia kama sio yeye. Qur'ani kahifadhi, Sunna kahifadhi, anajistiri vizuri, humuoni chochote. Mwanaume yuko vizuri, lakini tabia yake ni mbaya katika miamala na familia yake, katika miamala na wenziwe, mpaka katika miamala na nafsi yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa ni nini? Qur'ani. Kwa hiyo tabia iendane na dini. Tayib, asema wa kama qila, na kama palivyosemwa, adhabu rajuli, kuadhibiwa kwa mwanaume, adhabu ya mwanaume, suu khuluqi zawjatihi, ni yule ubaya wa tabia ya mkewe. Mke akiwa ni mchafu wa tabia, akiwa ni mbaya wa tabia, huyu mwanamume yuko kwenye adhabu kubwa sana, yani adhabu ambayo huwezi ukaletea ibara zake ikoje. Sasa ukamkuta mtu kakaa nunuli, atembea barabarani ataka kugongwa kwa sababu ya tabia mbaya za nyumbani za mke, anavurugwa. Ndio maana Qur'ani ilipomtaka mtu aoe akae na jinsia nyingine tofauti mbili, ili hii jinsia nyingine imtulize. Isipomtuliza huyu, basi balaa litazalikana. Walihadha yaqul, na ndio maana anasema waqad yakunu rajulu, na pia huenda akawa mwanaume huwa sayiul khuluqi, ni mbaya wa tabia pia, si mwanamke tu, yani hatumsakami mwanamke tu na mwanaume pia huenda akawa ni mbaya wa tabia. Laisa daiman almar'a, si siku zote mwanamke tu, hiya allati takunu sayi'atal khuluqi, ndio ambaye anakuwa na tabia mbaya, kwamba siku zote unamsakama na kumgagamiza mwanamke kwamba tabia yake ni mbaya. Hapana, hata mwanaume pia tunamkusudia mume. Mume pia anaweza akawa na tabia mbaya, si mwanamke tu. Si mnaelewa? Ni kama vile katika upande wa kizazi, mwanamume pia inawezekana uzazi hana, si mwanamke tu. Siku msakama yetu azai kwa mwingine ukaacha azai kwa mwingine, kumbe ni wewe ndio tatizo, chanzo cha mzozo, na wewe pia huzai. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata miongozo ya sawasawa. Idhan anasema huenda akawa mwanaume ni mbaya wa tabia, sio siku zote kwa mwanamke ndio ambaye anakuwa ni mbaya wa tabia. Walihadha, na kwa sababu hii, alkalimatu muttajahatun ila kila la jinsaini. Alkalimatu muttajahatun, neno ni lenye kuelekezwa ila kila jinsaini, wa jinsia zote mbili. Hatumsakami mwanamume tu au mwanamke peke yake. Haya anaelekezewa mwanaume na nani? Na mwanamke. Rubbama akunu ana, huenda nikawa mimi mzungumzaji, mimi ninayeandika hii risala, ahwaja ilaiha minkum. Neno hilo lililoelekezwa kwa jinsia mbili, mimi nikawa nalihitajia zaidi kuliko nyinyi. La adabu Huenda mimi ninalihitajia zaidi nipate maelekezo zaidi na miongozo kwenye hili kuliko nyinyi. Ma ahwaja ilaiha, mwenye kulihitajia zaidi neno hilo lililoelekezwa kwenye jinsia mbili, mimi nikawa ni mwenye kulihitajia zaidi minkum, kuliko nyinyi. Fasu'ul khuluqi hadha ba'ithun litaraji al-ahwali wal ilaqati az-zawjiyya, basi tabia mbaya hii inasukuma, kwa maana inapelekea, baithu, sawa inasukuma na kupelekea litaraji al-ahwali, kuporomoka zile hali za kindoa, Zile hali za kindoa mnazoishi nazo zinarudi chini sana kwa sababu ya tabia mbaya ya mume au tabia mbaya ya mke. Mlianza vizuri, mkaoana vizuri, starehe, ukaona mwenye mke ni wewe peke yako, namna unavyostarehe, wengine wote hawana wake. Lakini kila hali zinavyokwenda zaidi, tabia mbaya ya mke, tabia mbaya ya mume, mume hamsikilizi mkewe anachokitaka ni nini, mke naye akiamua lake ameamua, akipandisha akapandisha, ndoa imekuwa ni jahimu, ndoa imekuwa ni moto. Wal ilaqati zawjia, na mafungamano ya kindoa. Wa kam nasma'u min su'i khuluqi zawjati ala zawjiha, na ni mara ngapi kama khabaria na ni mara ngapi tunasikia kutokana na ubaya wa tabia za mke ala zawjiha, juu ya mumewe. Wa kam nasma'u, na ni mara ngapi tunasikia sisi min su'i khuluqi zawjati ala zawjiha, kutokana na ubaya wa tabia ya mke dhidi ya mumewe. Tatakabbaru alaihi, anatakabari, anakuwa na kiburi mke juu ya mume, na hao ni wengi zama hizi. Hatukusudini salafi au asiyekuwa salafi, tunazungumza wanawake kwa ujumla na wanaume nao kwa ujumla. Katika miongoni mwa tabia mbaya za wake, tatakabbaru alaihi, anajikweza juu ya mume, anakuwa na kibri. Watuuli sautaha, na anainyanyua sauti yake, jambo ambalo hapo zamani pengine hata wazee hawakuwa hivyo. Mwanamke mnyenyekevu, mume akiongea, sauti ya mke akiongea isikiki, mpaka anamwambia ongea kwa nguvu, sikusikii. Mume anamwambia mkewe. Lakini sasa hivi hakuna haja hiyo, utamsikia maradufu. Wewe una moja, mwenzio ana matatu, ana 10. Tayib, watuli sautaha, na anaipandisha, anaifanya ya juu sauti yake. Watuhawilu, na anajitahidi, kwa maana anajaribu na atajaribu huyu mwanamke antaqaharahu, kumshinda mwanaume, kwa maana kumtenza nguvu, kumtenza nguvu huyu mumewe, bikalimati, kwa maneno tu, sio kwamba atakupiga ngumi au kibao, atakushinda kwa maneno. Wanawake wa zama hizi taghidhu rajula, maneno ambayo sifa yake ni kalimati taghidhu rajula, maneno ambayo sifa yake hayo maneno yanamkera, yanamuudhi mwanaume. Mwanamke ataongea, anajua wazi kwamba hapa huyu atakasirika, na yeye ndiyo kusudio lake. Kwa hiyo atamkera kwa maneno yake, wa biafaliha, na kwa matendo yake mwanamke. Waqad yakunu huwa kadhalika, lakini pia na uende yeye mwanaume pia akawa kama yeye hivyo hivyo, akatafuta neno moja tu la kumkera mkewe ili akasirike. Hana kubembeleza yeye, hana yeye mwanaume. Yanahu yattasifu bisifati rujula, bimaana shajaa, wa huwa shujaa'un, yeye ni shujaa. Kwa hiyo hajali maneno kuyafatua kwa mwanamke, hajali wala angalii kwamba yule mwanamke katoka kwenye ubavu wa nani, si ndio? Tayib, nas'alullah salamata, tunamuomba Allah salama, yani amani. Nas'alullah salama. Wa kam min imra'atin ahanat zawjaha 'inda ahliha bi'ibaratin wa tasarrufatin, na ni mara ngapi na ni wanawake wangapi? Hapo itakuja wanawake wangapi kama habaria. Hakuna wanawake wangapi, kwa maana wako wengi katika wanawake ambaye ahanati zaujaha, anamdhalilisha mumewe, kwa maana anamfedhehesha, inda ahliha, kwa jamaa zake. Jamaa za nani? Yuko mbele pengine kwa wazazi wake na ndugu zake, ataongea maneno ya kukufedhehesha na kukudhalilisha, biibaratin, kwa ibara mbalimbali, wa tasarrufatin, na vitendo mbalimbali. Wa kam min zawjatin, na kuna wake wangapi, ahanati zawjaha inda ahlihi, amefedhehesha mumewe mbele ya jamaa zake. Hawa tuna jamaa wa nani? Wa mume. Umepeleka, umeitwa kwa wazee wako na mkeo, mnasihiwe. Aha, sema mama tatizo nini? Ataanza Kusema maneno ambayo ya kufedhehesha wewe mbele ya ndugu zake, pengine mbele ya baba yake mzazi au mbele ya mama yake mzazi, hajali. Fa idha hadatha hadha, likizuka hili, likitokea hili, fa inna ar-rajula al-abiya, hakika mwanaume asiyejikubali kwenye nafsi yake kuhusu hili, maana alikubali. Mwanaume ambaye halikubali, akatafsiri alladhi la yaqbalu ala nafsihi mithla hadhihi almawaqif, ambaye hakubali haya kwenye nafsi yake, hakubali mfano wa misimamo hii, yani hakubali kudhalilishwa kiovyo ovyo namna hii mbele ya jamaa zake, yeye hakubali. Kwa hiyo likitokea hili kwa mwanaume ambaye kwanza mwenyewe katika hili halikubali, hii misimamo hii haikubali, waqad tajtamiu indahu sur'atu tasarrufi, na wenda yakakusanyika kwake ile haraka ya maamuzi, akachukua maamuzi magumu, sur'atu tasarruf, haraka ya maamuzi. Tasarufi inakuwa ni nyingine, yale matumizi ya vitendo vyake vinakuwa sivyo, ashakosa subra, hapendi. Qad yuaddi dhalika ila talaqi, wenda likapelekea hilo kumwacha au kuachika huyu mwanamke. Wa min ghairi raj'atin, tena wala hana ya kumrudia tena, hana haja amrudie tena, ataki, hana cha TALAKA rejea huyu mume, kaacha TALAKA yake moja hiyo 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 ndio itakuwa bain tena, hana haja na wewe. Nini? Kwa sababu akikurejea itarudia yale yale tu, hataki kufedheshwa, na hakuna binadamu anayependa kufedheshwa mbele za watu, hasa ndugu zake wa damu. Tayib, walihadha, na kwa ajili hii, ihanatun nufusi laisa bil amri alhayyin, kuzifedhehesha nafsi, kuzidhalilisha nafsi, kuzinyongesha zikanyongea, sio jambo jepesi. Nafsi yangu mimi, nafsi yako wewe, nafsi ya mwingine, uinyongeshe tu usijisikie ni mnyonge mbele za watu, uidhalilishe, uifedheshe, sio jambo jepesi. Fahdhari ayatuha zawjatu an taj'ali min kalimatiki an tughdibi zawjaki. Hii ni ujumbe wa kwenda kwa mke. Fahdhari, tahadhari, ayatuha zawjatu, ewe mke, an taj'ali min kalimatiki, kuyajalia na kuyafanya hayo maneno yako unayoyaongea, an tughdibi zaujaki, ya kumkasirisha mumeo. Tahadhari mke, usije ukatoa maneno ya kumkasirisha mumeo, wa khasatan fi tilka almawaqif, na hasa hasa katika visimamo hivyo vya kumsema mumeo hadharani au mbele za watu. Sasa mbele za watu ina maana ima kwa jamaa wa mke au kwa jamaa wa mume, au kakaa tu mwenyewe na marafiki zake, kwa lugha fupi, na mashoga zake, akaanza kuyatapika ya nyumbani na tabia ya mumewe, na pengine kachokonwa kidogo tu, aelezee, atalalamika hapo, wale kana kwamba wale wanaowalalamikia kwamba watamaliza shida zake, kumbe huyo ambaye aliyekuchokoza ndio anataka hiyo ndoa ivunjike, na yeye kwake pengine wala hayafanyi hayo. Na wanawake wengi wako hivyo, hawapendi ndoa za wenzao zikawa na utulivu. Waenda sokoni na mkeo, warudi naye pengine pamoja, watoka naye pengine safari, waenda naye huku, watembea naye kimya, haisiki mizozo. Watu wengi hawapendi hayo mambo. Kwa hiyo ndio unakuja ule umbea, kuchukua hila, kupeleka kule, kuchonganisha ili watu waachane. Tayib, qad tahunu alkalimatu bainaka, qad tahunu alkalimatu bainaki wa bainahu fil bait, kwenda maneno yakawa ni mepesi baina yako wewe mke, bainaki wa bainahu, na baina yake mume mepesi, mkaongea maneno ya utani utani, sawa eh? Hili liseli likakusukuma na kuanza kusema maneno ambayo mume anaweza akatafsiri vingine. Maneno mepesi yanatakiwa na maneno yale hayyin. Walakin aidan la tajuzu, lakini pia haifai ukaleta maneno ambayo yanaweza akamkasirisha yeye. Lakin qad yasbiru zawju, lakini pamoja na yote hayo mume anaweza akasubiria, au watu wasubiri, sio wanasubiria. Mume anaweza akasubiria, wayatahammal, na akavumilia. Tunasema akavumilia, lakini akajibebesha yale yote ulimwambia yale, akaamua yabebe, ndio maana yake eh? Ni takallafa alhamla, amejikalifisha kuyabeba hayo unayomwambia. Wayahtasibu Na akaleta dhana nzuri, akudhania vizuri. Wayadhuru, akatoa udhuru, anakupa udhuru. Na hasa akisoma dini mwanaume, ile dini inamliwaza kwa mambo mengi sana kuhusiana na upande wa wanawake. Unampa udhuru kwanza, ni mwanamke naqisatun, naqisatun aqluha, akili yake ni yenye kupungua, lakini pia dini yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuliwaza, huyu katokana na mimi, katokana na ubavu mwanaume, huyu ni katika mimi. Kwa hiyo unaishi naye kiudugu, lakini ni mkeo. Kwa hiyo unampa nyudhuru nyingi. Katakunu fi hamlin, wenda akawa katika ujauzito mwanamama ama mwanamke ama mke. Katakunu fi ghadhabin, kunapita mambo mengi hapo kwenye ujauzito. Kuna baadhi ya mambo yanapungua, mapenzi yanaweza akadhoofika kidogo, anakuwa na sura nyingine. Kwa wanawake wengi wanakuwa namna hiyo, kwenye ujauzito anakuwa na hali nyingine tofauti. Unaweza ukiingia tu asikia harufu mbaya, asikia unanuka kweli, sawa, lakini mume anasubiria. Au ukamwambia neno moja alafu akakujibu jibu la mkato pap. Kwa hiyo ni katika zile viashiria. Katakun, wenda akawa, katakun, wenda mambo mengi akawa hivi akawa vile, la'allahu ya'dhuruha, lakini wenda pamoja na hayo wenda mumewe akampa udhuru, in kana sahiba sabrin wa hilmin, lakini kwa mume yule ambaye ni mwenye subra na mwenye upole. Mwingine avumilie hata kama kwenye ujauzito umempa neno lako lisieleweka eleweka, TALAKA hapo hapo, hajali kwamba una ujauzito, hajali nini, sawa. Amma idha kanat al-ihanatu wa kanat at-tasarrufatu sayyi'a mama ali awalik farubbama la yakunu hunaka sabrun. Tuko sambamba jamani? Amma idha kanat al-ihana, ama ikiwa hii fedheha, huku kudhalilisha kukiwa, kwa maana ikipatikana, wa kanat at-tasarrufat sayyi'a, na yakawa vikawa ni vile vitendo ni vibaya, tasarrufati, matumizi ya maneno na matumizi ya vitendo vyako ni mabaya, amama ahlihi, mbele ya jamaa zake. Jamaa zake nani? Mume. Au ahliki, au mbele ya jamaa zako mfedhesha mume, sawa. Farubbama la yakunu hunaka sabrun, wenda kusiwe huko kuna subra. Fahdhari ya amata Allah, tahadhari ewe kijakazi cha Allah, min hadhihi almawaqifi, kutokana na hii misimamo mibaya. Wakuni lizaujaki, na kuwa ewe kijakazi wa Allah, ewe mke, kuwa kwa mumeo, amatan, kuwa ni mjakazi wewe, yakullaki abda, huyu mume atakuwa kwako ni mtumwa, utamuendesha unapotaka wewe. Yani mume akwambia hivyo wasikiliza, watii, kwambia vile watii, ushamshika huyo. Lakini anakwambia unagoma, ni sawa sawa na mtawala kwa raia wake. Mtawala kashika mpini, anarudia tena hapo, asema hivi, farubama la yakunu hunaka sabrun, wenda kusiwe huko kuna subira kwa baadhi ya wanaume. Kwa hiyo fahdhari, tahadhari wewe mke, ya amatallahi, ewe kijakazi wa Allah, min hadhihi almawaqif, tahadhari na hii misimamo maana mibaya. Wakuni lizaujaki, wakuni lizaujiki, na kuwa kwa mumeo, wakuni lizaujiki, na kuwa kwa mumeo, amatan, kuwa wewe ni mtumwa. Kubali kuwa mtumwa, mtumishi, mjakazi. Ukishakuwa hivyo, yakulaki abda, huyo mume huyo atakuwa kwako naye ni nani? Mtumwa wako. Naweza ukamwambia hivi akakubali, kwa sababu wewe kwenye mambo mengi unamtii. Hii sababu imeeleweka?